Au sio? Nay, karibu sana kwenye Mills Updates.
Bwana, shukrani sana, niambie Mungu.
Fresh. Moja kati ya stories ambazo tunaweza tukazungumzia leo ni weka clear kuhusiana na issue ya YouTube account yako kufutwa na Instagram yako pia kuhakiwa. Umeshajua nani ambaye amefanya tukio zima?
Kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi, walikuwa Free Nation. Kuna sekta ambao walikuwa wao wapo, so walikuwa na access ya password zangu za email pamoja na baadhi ya social media zangu. Lakini baada ya kutofautiana kidogo na kuwaweka pembeni kikazi, nadhani wakaamua kufanya walichokifanya. Wao ndio watuhumiwa wa kwanza, ndio watu ambao nilianza kuwahisi kwa sababu ni baada ya wao kuondoka na kikatokea ambacho kimetokea. Lakini all in all nashukuru Mwenyezi Mungu, nimerudisha vitu vyangu vyote. Instagram imerudi, YouTube channel imerudi, japokuwa video sikufanikiwa kuzirudisha, lakini baada ya kuwasiliana na watu wa YouTube wameniahidi kwamba kuna uwezekano zikarudi. Email yangu imerudi pia. So ilikuwa hivyo, ni pale unaposhindwana na watu kufanya nao kazi, wanaamua kufanya vitu vya ajabu, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi kwa maisha ya leo. Tukishindwana kila mtu achukue njia yake. Next time labda tutakuja kusaidiana huko mbele, huwezi jua.
Na tatizo lilikuwa nini? Labda masuala ya malipo, imekuwaje mpaka wenyewe wakaamua kuamsha na akaunti zote mpaka email zote?
Kwenye swala la malipo sidhani kama na kuna mtu alikuwa ananidai. Hakuna anayenidai kati yao, lakini ni kila mtu ana tabia yake. Unajua anapokuwa ameondoka sehemu, kuna watu wanasema kuna watu wana tabia za kunyea kambi. Nadhani sio nzuri kwa watu wengine wajifunze kwamba usinyee kambi sehemu. Hata kama unahisi kuna kosa umelifanya na labda umesimamishwa au umeachishwa kazi, next time unaweza ukahitajika kwa sababu uliondoka bila ugomvi. Mtu akahisi labda utakuwa umejirekebisha, lakini sikuwa nadaiwa na mtu, hatukuwa tunadaiana, basi tu ni zile chuki kwamba kwa sababu umenitimua au kwa sababu umeniondoa kazi, basi acha na mimi nikukwamishe.
Wengine wanasema kwamba issue za mapenzi zimefanya nini kuingia labda Free Nation, zimesababisha watu kuamsha hivyo nini, labda kwa nini alivyotoka management ambayo imeamua, labda unaona uko karibu sana na nini, wakaamua waamshe wavuruge kila kitu.
Kwa upande huo mimi kidogo nawatetea kwa sababu hack aliye hack au mtu aliyechukua vitu vyangu, yani password na kila kitu, alikuwa na password ya email yangu. Ni ngumu sana mtu from nowhere kuhack email. Ngumu sana kusikia mtu amehack email ya mtu fulani imehakiwa. No, mtu ambaye anaweza kuhack email ni yule ambaye ana access ya password yako. So mimi ni mtu wa karibu ndio ambaye aliweza kuchukua email ya nani, password ya email yangu ambayo ndio ilikuwa na access ya kucontrol YouTube na Instagram na social media zingine, akafanya alichokifanya. So kwa upande wa huko kidogo sitaki kuamini hilo. Naamini zaidi kwamba ni mtu ambaye tu ana chuki na mimi, ambaye ni mtu wangu wa karibu.
Okay, kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na nini, kuna video nyingine inaonyesha nini anakukanda miguu, zinakuwa zinaonyesha kwamba Nay pamoja na nini mahusiano yao yameenda far sana, tofauti na kazi za muziki ambazo ulikuwa unazungumzia sana.
No, mi na nini ni washikaji. Ni washikaji ambao tunaelewana sana. Unajua nini ni msichana mdogo lakini kidogo amejaliwa akili. Ni mtu ambaye ni msichana ambaye anajielewa, anajua kuzungumza na watu. Ni mtu ambaye ni msichana mdogo lakini huwezi kumuingia kichwa kichwa, vitu vya kijinga havi entertain sana. Mi napenda mtu wa design hiyo. Ni mshikaji wangu, tunafanya kazi pamoja, tumekuwa marafiki sana. Tusipoonana siku moja siku mbili, oya, unajua inakuwa ngumu ngumu, yani ngumu. Wewe uko wapi? Tuonane tu basi. Si ni washikaji. Mara nyingi tunakuwa pamoja, labda hiki ndio ambacho kinawatia watu wasiwasi. Tukipiga picha pamoja sio dhambi, sio vibaya kupiga picha pamoja. Tunafanya kazi, mimi na yeye tunafanya kazi. Mimi na yeye tuko Free Nation, japokuwa yeye hajakuwa signed kabisa Free Nation, lakini kazi zake anafanyia pale. Mara nyingi pia mimi nakuwepo Free Nation. So watu wanatengeneza picha hiyo. Mimi kitu ambacho sitaki kukiweka kipaumbele kipindi hiki ni kiki.
Okay, umegusia hapo kuhusiana na kila muda au siku moja msipoonana, kionana huwa kitu gani kikubwa huwa mnaongea labda?
Tumezoeana. Tumezoeana, sio kipindi hiki tu. Nimesema kitu kimoja, kitu ambacho hawakifahamu watu. Mimi na nini tunafahamiana ni mwaka wa pili sasa. Kitu ambacho watu hawakijui. Mimi na nini tunafahamiana mwaka wa pili. Labda tu kwa sababu saizi tunakutana, tunapiga picha, tunafanya nini, ndio watu wanaona labda tupo close saizi, lakini ni 2 years tangu kipindi yuko MJ.
Mimi na Nini tulikuwa tunafahamiana, tunaonana kila siku, tunapiga story, tunajenga hivyo. Ni washikaji. So tumezoeana. Huwa tunatofautiana tukiwa kama washikaji, unajua hamwezi kuwa sawa siku zote, lakini huwa tunayamaliza kama washikaji.
Sana amekuwa MJ Records, na kitu kikubwa ambacho watu walireact ni kusema kwamba Nay ndio chanzo kikubwa cha nini kuondoka MJ. Kitu gani ambacho unaweza kuongea juu ya hilo?
Ni mtu ambaye alileta hiyo story. Alisema kwamba source ya Nini kuondoka MJ ni kuwa na mahusiano na mimi. Hivi mtu unafanya biashara na mtu, mahusiano yake yanakuhusu nini? Havihusiani na biashara kabisa, ni vitu viwili tofauti. Cha zaidi labda ukiona mtu mwenye mahusiano naye ambaye ana mahusiano naye sio mzuri kwake, mshauri tu. Umeelewa? So mapenzi hayaingiliwi. Lakini ijapokuwa pia haikuwa kweli kwamba ndio sababu. Familia yake iliamua kwamba aende shule, so hawaoni kitu anachokifanya, hawaoni faida yake, arudi shule. Yeye akachukulia ndio sababu ya kwenda kuipublish. Ni hivyo.
Okay, na kwa wazazi wake vipi sasa baada ya kazi, kabla hujamchukua kwenda kufanya naye kazi, wazazi wake uliwaaminisha vipi au kuna kitu chochote ambacho uliongea kwa wazazi? Kwa sababu wazazi wake walikuwa wanataka Nini aende shule, na ilikuwaje kwaje kwa ukamchukua kwenda kufanya naye kitu?
Kipindi ambacho tayari ameondoka MJ, unajua alikuwa ameondoka muda kidogo kabla vitu hata havijaenda kwenye mitandao.
Yeah.
Kipindi ambacho alikuwa vimeshaanza kusambaa, mimi tukawa tumerekodi nyimbo tayari. Na alishakuwa tayari kwenda shule. Wala mimi sikuwahi kumshauri kwamba usiende shule. So shule siku zote huwa haiishi.
Yeah.
Umeelewa? Nilichofanya yeye nadhani alikuwa na wimbo tayari, aliwasikilizisha ndugu zake kwamba nahitaji kushoot kwa sasa, niangalie kazi itafikia wapi and then mambo ya shule yaendelee. So ilikuwa hivyo. Mimi sikuenda front kwenda kuzungumza na wazazi wake kwamba mimi nawahakikishia atafanya kazi nzuri, watu watamsikia, watampokea. No, sikuwahi kufanya hivyo. Nimwambie tu hii ni kazi nzuri, tuipeleke tuone watu wataipokea vipi. That's all.